Kitabu cha Gambush. Kitabu cha Gambush. Kitabu cha Gambush. Kitabu.
Vipi dada? Kuna nini?
Kitabu.
Kelele zote hivyo kinaitwa na mtu wa maana. Unataka nini wewe? Nani kakuelekeza hapa kwangu? Ha? Na njia gani uliopita mpaka kufika hapa kwangu wewe? Nyuma huku. Wewe si mchawi wewe? Ha? Wewe si mchawi wewe? Peku. Kabisa. Bata yani.
Mjomba,
Mimi si mjomba wako bwana. Shida nini?
nimekuja hapa kama nimewakosea lolote naomba mnisamehe. Maana tangia nije hapa kijijini ni maozaoza tu kwangu. Mtoto wangu amepotea. Mume wangu simuoni mpaka leo. Na gari pia imepotea.
Kwa hiyo hapa kituo cha polisi mama? Ha? Mtu akipotelewa na mtoto, akipotelewa na chake, huenda kituo cha polisi. Hichi sio kituo cha polisi bwana, kwa ndio umekuja kuweka ripoti hapa. Sawa? Hichi sio kituo cha polisi. Tafuta namna gani ya kumtafuta mtoto wako bwana. Sina mtoto wako mimi.
Mjomba, nisaidie hata nipate mtoto wangu tu, mimi nitaondoka.
Mimi hata ukilala hapa hapa unishughulishi. Ukipata mtoto wako usipate mtoto wako, mimi nashughulika kitu gani? Ha? Wewe ulikuja kwangu ulipokuja? Ha? Mimi mjumbe hapo ulikuja kuniletea mtoto wako kwamba sasa hivi kapotea unaniletea mimi taarifa. Sina taarifa za mtoto wako, wala sina taarifa za kupotea gari yako, wala sina taarifa za kupotea mume wako.
Hamna mjomba.
Haya. Nikuulize, njia hii gani ulikuja nayo hapa? Ulikuja na njia gani nipate kukusaidia? Ipi? Hii eh? Hii ndo tarudia nayo. Hii ndo njia itakayokurudisha wewe bwana. Sina msaada hapa.
Usifanye hivyo mjomba, naomba unisaidie.
Eh bwana we, nisikilize bwana. Usiniambie mimi utafanya nini bwana. Mke wangu kalala humu ndani, usitake nipige kelele mimi. Hebu ondoka. Toka. Hebu nenda bwana. Nenda, nenda, nenda. Yote kayataka Mnyambwa haya. Huyu Mnyambwa ndugu yangu ana matatizo gani Mnyambwa?
Haya, tuambie kuna nini?
Kakangu mimi natokea hapo kwa Bi Mnyambwa.
Kwa Bi Mnyambwa? Ehe, kumetokea nini?
Natoka kumfuata mdogo wangu. Lakini Bi Mnyambwa ameniambia nimsubirie tu anakuja. Nimekaa mpaka nimepitiwa na usingizi. Cha ajabu nakuja kukurupuka sasa hivi. Nilichokiona ni vitu vya ajabu kabisa. Maana majoka si majoka, machatu si machatu, yaani sielewi. Sielewi hata nini.
Pole sana.
Dadangu, usiniambie umekuja kwa Bi Mnyambwa.
Haki ya Mungu dadangu, mimi natoka kwa Bi Mnyambwa.
Hiyo familia uliokuja.
We. Wezu. Sitaki nirudie tena mara mbili mbili. Nimekwambiaje kuhusu ile familia?
Lakini kaka,
Hakuna cha lakini. Dadangu, cha kukusaidia.
Kakangu, lakini naomba unisaidie.
Sawa, nitakusaidia. Cha muhimu ni bora urudi ulipotoka.
Kwa sababu katika ile familia mbaya sana, na ulichokifata hutokipata, bali utaambulia matatizo tu. Na kuomba rudi ulipotoka. Hebu tuondoke.
Nalia, nalia, naona uchungu, ndoa nilonayo kwangu ni machungu. Nikifikiri dunia nabaki na jinamia, nikifikiri dunia nabaki na jinamia, sina pa kushikilia wala pa kukimbilia, sina pa kushikilia.
Yote haya kayataka Mnyambwa. Nimemwambia mapema Mnyambwa. Sasa hivi balaa lishaanza kuwa kubwa sasa. Kijiji chote kitaanza kupata taarifa sasa hivi. Taharuki itaingia kijijini sasa hivi. Kumekucha.
Wa ghafla. Za saizi kwanza kaka.
Mbona unanjia kifua mbele hivyo?
Nikujie tu kaka kifua mbele.
Jiangalie hivyo ulivyokuja sasa. Wewe ndugu yangu una mashaka wewe. Wewe una mashaka wewe.
Kaka lazima hata hiyo kanga inianguke. Kwa maana nimetoka huko tafrani, yani sijielewi kabisa kaka. Kwa hiyo kanga ndo shanguka.
Shida nini sasa?
Ujio wangu kaka ulionileta hapa, hivi ninavyokuambia kuna binti kaja nyumbani kwangu. Kajitambulisha kaniambia kwamba yeye ni ndugu na mke wa Sunji.
Sasa wewe unazungumza hilo. Huyo mke wa Sunji kaja hapa mmepishana, ndio nilikuwa naongea naye.
Kaja hapa.
Mnyambwa nayatafuta sasa matatizo haya. Nilikwambia mapema Mnyambwa.
Kaka, huu sio muda wa kulaumiana. Wakati tulilianzisha, tulimalize tu kaka. Kwa hiyo tayari unataka kunitupa mimi mkono.
Wewe kila siku utaimba huo wimbo. Ha? Wewe si ndio ulokuja hapo kaniambia tumpigie Sunji simu? Sie wewe? Eh? Maji yashafika shingoni sasa eh? Yashafika shingoni ndio ulipokuwa unapataka hapo. Subira ilikushinda. Nisikilize bwana. Eh? Wewe nenda, mimi nitajua namna gani ya kufanya.
Hapo kaka umeongea.
Bas.
Yaani wakati mimi natoka huko najua nikija kwa kakaangu hakiharibiki kitu.
Wewe utakuja kupata tabu mkifa mimi wewe.
Tena nitalia, kumbe mimi nalilia mengi. Nitamwelezea nani shida zangu?
Lakini hii tunashirikiana. Mguu mosi mguu pili. Tunaloenda kulifanya zito.
Kaka hilo hamna wasiwasi. Ondoa shaka kakaangu. Wakati tulilianzisha mwanzo na mwisho tutalimalizia. Utakaponyanyua mguu na mimi nimeweka wa kwangu.
Usije kansaliti wewe.
Mimi na wewe tena.
Wewe usije kansaliti kwa sababu ya mtoto wako, aje ukamwona mtoto wako kansaliti wewe.
Sikusaliti hata siku moja kakaangu. Kaka, ng'ombe hashindi na nundule. Kauli uliyozungumza kwamba nenda tutajua utafanya nini, hapo umezungumza kitu cha point. Mimi wakati nina kaka yangu mzee wa ghafla, najua hakiharibiki kitu. Mimi nakwenda kaka, lakini kila kitu najua utakiweka sawa.
Wallahi Mnyambwa ananifurahisha wewe.
Mimi naenda kaka. Haya.
Yaani nacheka tafikiri masa. Wewe siku nitakuja kufuata katanga kubwa wewe.
Odi sister. Sister.
Naam. Habari yako?
Safi tu toka jana.
Safi, kwema.
Nashukuru Mungu. Ah, vipi katika harakati za kumtafuta mtoto wangu vipi ulimuona?
Hapana. Ila nilijaribu kwenda kijiji cha pili, nikamuulizia ulizia, nikajaribu kumtafuta, sijafanikiwa kumpata.
Oh shit.
Pole sana.
Asante.
Na uliniambia unatokea wapi vile?
Ah, mimi natokea mjini lakini nimefikia kwa Bi Mnyambwa. Ndio ninapoishi.
Bi Mnyambo?
Vipi kwani?
Hamna. Tunasikia tu habari zake na kakake pa kijijini, wanaonekana wakorofi sana.
Ni maneno tu ya mtaani hayo dadangu. Hamna kitu.
Sawa.
Dada, endapo kama utamuona mtoto wangu basi jitahidi sana kuniletea pale nyumbani, sawa?
Sawa, usijali, nitakapofanikiwa kumpata nitakuletea.
Basi sawa.
Okay.
Nalia, nalia, naona uchungu, ndoa nilonayo kwangu ni machungu. Nikifikiri dunia
Kata kata yote alafu watu wasipate nini.
nabaki na jinamia.
Ah, maungu yoyo. Mimi nakupenda. Nikikuona wewe. Vipi mtoto ajambo?
Mtoto wa jambo.
Hiyo ndio kwanza.
Na umemsahau.
Ah, mambo madogo.
Siku zote unapendeza peke yako tu.
Hapana. Kesho Mungu akitujalia nitapanda mnazi asitoke nje.
Jamani, samahanini.
Bila samani.
Kaka, habari?
Sawa, nashukuru Mungu.
Mama, shikamoo.
Marahaba.
Kitabu cha Gambush.
Nalia, nalia, naona uchungu, ndoa nilonayo kwangu ni machungu.